Walisema adui yetu wa Kenya matatu makubwa ni ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Mzungu atoke, Mwafrika chukue, tupigane na hawa maadui matatu. Sasa ni miaka 58 tangu tupate huru mpaka wa leo, wale maadui si bado wamo? Wapo wano, hata wamepata nguvu zaidi. Ndio sababu nasema sasa mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe mwenendo wetu ili tuweze kukabiliana na hawa maadui matatu, sio? Mimi nimesema kwa upande ya ujinga, tuna kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi, fursa sawa ya kupata elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Na akimaliza masomo apate kazi wa maana ambayo anaweza kupata riziki ya kuinua hali yake ya kiuchumi na wazazi wake, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sio ala, mtaka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Kama mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Unaona, Joho amwambia nyinyi ati bwana promises. 2013 aliwaahidi wa Kenya watoto wetu ati ndani ya miezi 6 kila mtoto hata kwa nursery atakuwa na laptop, sio? Sivyo? Wale watoto ambao uliahidi laptop sasa wanamaliza secondary. Wakimaliza secondary sasa wao ni dijitali, unawapatia wheelbarrow. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Eh? Hiyo si hiyo ni udanganyifu? Jamaa anatoa ahadi leo na kesho na nini, awezi mambo haina maana. Manake alisema ati kila mwaka watatoa kazi milioni 1 kwa vijana. Hiyo kazi mliona hiyo milioni 1? Sasa anaahidi milioni 4. Anasema sasa anaanza kwa chini, kwa nyuma, ati bottoms up. Atifungua huku chini, huku nyuma ndio nione. Unajua hiyo? Eh? Ahadi yake ni kama kunyamba kwa punda. Haina maana, sio? Sisi tumesema ati sisi tutahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara.